Naam, wana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika na historia ya dunia pia. Tukiwa hapa katika kujaribu kuangalia mgogoro unaoendelea kati ya Rwanda na Kongo, waasi wa M23 wakiwa pale nchini Kongo, lakini habari tunazoziona kwenye vyombo vikubwa vya habari kama BBC na CNN ni habari ambazo kidogo sio sawa. Lakini hapa hewani niko na mchambuzi wa mambo Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Unaendeleaje ndugu yangu?
Mimi niko vizuri mwalimu wa neno la Mungu.
Ndiyo,
Mimi niko vizuri isipokuwa tuendelee.
sawa, ninataka kujua ni kwa nini kibano kinaendelea kwa ndugu zangu hawa Wanyarwanda. Shida ni nini hasa?
Shida ni kuna msemo mpya umeingia siku hizi mtaani. Wanakuambia kwamba vijana wa siku hizi wanapenda sana pombe za bure, wanapenda sana nyama za bure, na mwisho wa siku wanajikuta wameingia kwenye matatizo makubwa sana. Sasa ukirudi nyuma kidogo kwa upande wa ugomvi unaoendelea hapo Goma, mtu ambaye tena asije akajaribu Tanzania, nadhani kwa miaka hii ambayo tumefika sasa hivi sio miaka ya kuonyesha ubabe ubabe, sio miaka ya kuonyesha ujeuri jeuri, sio miaka ya kuonyesha wewe ni nani. Na kwa kipindi kirefu unafahamu kwamba Paul Kagame amekuwa akisambaza propaganda nyingi sana, na waandishi wengi wameandika. Utasikia Rwanda ina wanawake wazuri kuliko Afrika nzima, ni uongo Mwakilembe. Utasikia Rwanda ina intelijensia nzuri, ni uongo. Utasikia Rwanda wana jeshi kubwa, ni uongo. Isipokuwa wamejaa tu ni ule tu shetani na ubabe usiokuwa na maana. Kuchota mali za Kongo, angali unajua kabisa Kongo ina wenyewe. Lakini kwa bahati mbaya sana nadhani Paul Kagame huyu ndio anayesababisha Afrika Mashariki sasa hivi kumekuwa na kiputepute Mwakilembe. Amani hakuna cha Afrika Mashariki, yaani amani hakuna kabisa hivi ninavyozungumza. Anayesababisha amani hiyo isiwepo ni nani? Ni kibaraka huyu wa magharibi ambaye tunamfahamu kwa jina la Paul Kagame. Ni kibaraka wa magharibi, na sio tu maneno yangu mimi, sio maneno yangu mimi au sio maneno ya Isaya Benson Mwakilembe. Inafahamika kabisa kwamba Paul Kagame ni kibaraka wa magharibi na kibaraka mtiifu. Mimi naweza nikabisa Paul Kagame ni wakala wa shetani ambaye anasababisha kabisa Afrika Mashariki kusiwe na amani. Mwakilembe, watu karibia milioni 7 hivi ninavyozungumza wamekuwa displaced, yani wamekimbia makazi yao huko mashariki mwa Kongo, eneo ambalo Paul Kagame tunasema ni eneo la kwake hilo, kwamba eti yeye anasema kwamba amechoka kuona Kongo inawanyanyasa na kuwaua Watusi wenye asili ya Rwanda. Hata kama wana asili ya Rwanda, si waende kwao Rwanda? Kama Watusi wenye asili ya Rwanda wananyanyasika ndani ya Kongo, au Watusi si waende wakaishi kwao Rwanda ili wasiendelee kunyanyasika? Isipokuwa amekuwa ni mtu ambaye kwa miaka 20 sasa amekuwa akifadhili makundi mbalimbali ambayo yamesababisha Kongo ustahimilivu hakuna, utulivu hakuna, amani hakuna. Isipokuwa Kongo wamezidi kuiba rasilimali zao, madini. Kwa hiyo kwamba sio mwenyewe ni Paul Kagame. Mwakilembe, niseme wazi, safari kidogo amepiga mahesabu yake vibaya. Huyu ambaye mimi nasema ni wakala wa shetani, sababu uwezekani unaona Mwakilembe, hata kama unajenga nchi hata kama una nchi ndogo kiasi gani, wewe huwezi kujenga nchi kwa damu za watu. Yaani huwezi kujenga nchi kwa damu za watu. Yaani yeye anataka Rwanda ineemeke, Rwanda ijengeke kwa kupitia damu za watu wa Kongo. Wakongomani wamekataa. Wakongomani wamegoma. Hivi ninavyozungumza na wewe Mwakilembe, ubalozi wa Uganda, sababu Kagame yuko peke yake. Kagame yuko peke yake, yupo Kagame mwenyewe, yupo na yule mzee wake yule ambaye amezeeka sasa hivi, si kwa nini mpaka yuko madarakani. Unajua unaongoza nchi mpaka inafika hatua watu wanakuchoka. Unaongoza nani? Museveni mpaka sasa hivi yuko madarakani. Tangu 86 87. Huyu ndo mtu pekee anayeshirikiana na Kagame dhidi ya mauaji ya watu kule nchini Kongo. Hivi ninavyozungumza, maandamano makubwa yamefanyika Kinshasa Mwakilembe. Bonge ya maandamano. Nakumbuka Mwakilembe, Kinshasa ni moja ya jiji ambayo ina watu wengi kuliko majiji mengine yote ya Afrika Mashariki na Kati, ama kusini mwa jangwa la Sahara. Kinshasa pekee yake, Kinshasa Mwakilembe ina watu milioni 17. Ina watu milioni 17 ambao ni zaidi ya wale wa Rwanda. Watu wa Rwanda ni wachache kuliko watu wa Kinshasa. Kongo ina watu milioni 111 hivi ninavyozungumza. Mwakilembe. Kwa hiyo wamevamia ubalozi wa Uganda, umevamiwa hapo Kinshasa, umechomwa moto.
Umechoma moto, watu wameiba vitu, wamechoma magari, wamechoma kila kitu. Ubalozi wa Uganda umechoma moto hapo Kongo. Sasa sio ukaniambia Magharibi ni kwa nini wanachoma moto ubalozi wa Uganda? Hiyo inafahamika, iko wazi. Umoja wa Kimataifa umeshakemea sana Kagame, acha huo uchafu. Mimi sihusiki. Kagame, acha huo uchafu, acha kufadhili wahuni, acha kufadhili vibaka.
Mm.
Mimi sihusiki. Kagame tunakuonya, Amnesty International imemuonya, Umoja wa Mataifa umemuonya, na hata kauli ya juzi ya mwisho kabisa ya katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa Antonio Guterres amemwambia Kagame, ondoa vikosi vyako ndani ya ardhi ya Kongo, ondoa vikosi vyako ndani ya ardhi ya Kongo.
Mm.
Ameambiwa na Umoja wa Kimataifa na katibu mkuu mwenyewe Antonio Guterres. Kama itoshi, Marekani imesema hivi, ondoa majeshi yako ndani ya masaa 24, ondoa katika ardhi ya Kongo. Anaambiwa na Bisa, anaambiwa na Goma. Kagame ni nani Mwakilembe?
Mm. Ni rais wa Rwanda.
Afrika Mashariki. Kagame ni nani?
Ni rais wa Rwanda.
Kagame ni nani Afrika Mashariki? Sababu Mwakilembe wakati mwingine ifahamike tu kwamba ujasusi mzuri. Sababu unasikia Kagame jasusi, jasusi wapi?
Mm.
Kagame jasusi. Hata ukiangalia katika majeshi yenye ubora zaidi bara Afrika, kwenye 10 bora Rwanda haipo.
Mm.
Kwenye 10 bora Rwanda haipo. Ila Kongo ipo kwenye 10 bora. Na sasa hivi angalau mbali na kwamba Felix Tshisekedi anaonekana kuwa ni dhaifu, lakini amejaribu, amethubutu, tofauti na yule mpuzi aliyopita. Tofauti na yule mpuzi aliyopita, na mzungumzia Joseph Kabila. Joseph Kabila eti ili kuwapoza M23 alikuwa anawapa hela, analipa milioni 1 dola za Kimarekani kila mwezi. Joseph Kabila yeye ndiye amewafuga hawa M23 baada ya kufukuza, baada ya kuwapiga hao vibaka waoni, yeye anawalipa hela. Huyo alikuwa ni Joseph Kabila. Hivyo unawezaje kumaliza amani? Yaani mtu unambembeleza, chukueni basi hizi hela, naomba msiue watu huku Goma, sawa eh. Chukueni hizi hela msiue watu huku wapi? Huku Kivu, sawa eh. Joseph Kabila alikuwa analipa M23 dola milioni 1 kila mwezi ili eti wasifanye vurugu. Umeona? Na ndio maana Tanzania wakasema ni ujinga huu, tukawafurumua 2015, 2018, tukawafurumua.
Mm.
Na ipo siku huyu Mwakilembe, huyu Kagame anafikia ni wajinga.
Mm.
Ipo siku tu atakuja kujichanganya vibaya kwa Tanzania. Yaani namwombea Mwenyezi Mungu asije akaota hizo ndoto za ajabu ajabu.
Mm. Mm.
Asije akaota ndoto za ajabu ajabu akaja akajichanganya vibaya kwa Tanzania. Hakuna rangi hata kuona. Sisi sio Wakongomani. Umeona? Kwa hiyo Mwakilembe, kama ulivyosikia taarifa za habari mambo za magharibi kwamba M23 ama M2 kama wanavyosema wenyewe kwamba walikuwa wameingia hapo Goma, wamevuka wameingia pale Goma, lakini walikuwa na wakasema kama mji wa Goma wote uko chini ya M23.
Mm.
Ndio taarifa ambazo watu wamezisikia.
Mm.
Wakasema mji wa Goma wote ndio umekuwa uko chini ya M23.
Yes,
Lakini M23 mpaka sasa hivi Mwakilembe hawajatangaza chochote.
ilipostiwa sana mpaka BBC na vyombo vikubwa vingine vya huko magharibi huko.
Vyombo vikubwa hao sio wafadhili wakubwa.
Eh.
Kagame si kama ile Rwanda ni uchochoro, yaani madini yanachukuliwa Kongo, yanapelekwa Rwanda, yanapelekwa Ulaya. Yanachukuliwa Kongo, Rwanda, Ulaya. Hivi ni maisha gani naona hiyo? Kama mtu una kwa sababu kumbuka Rwanda ina ardhi nzuri, usiwalime.
Mm.
Kwanza lazima wewe ka nchi kenyewe uchumi huna. Na uchumi wenyewe ni mdogo.
Mm.
Si ulime miogo kama Mpoki Buya hapa, lima hata miogo, lima hata mananasi basi. Kwa nini ukaue watu wasiokuwa na hatia katika ardhi ya watu wengine? Kwa Mwakilembe ifahamike kwamba ni kweli waliingia M23 ama M23 kama ambavyo wanavyoitwa na Wakongomani, lakini nikwambie wazi kabisa kwamba vijana wa Kongo alimaarufu kama wazalendo wa Kongo wameiheshimisha Goma. Yaani Goma imesimama, wameiheshimisha Goma. Goma hivi ninavyozungumza Mwakilembe na wewe ni kwamba majenerali wawili wa Rwanda wamekwisha uawa.
Mm.
Majenerali wawili wamekwisha uawa wa Uganda, wa Rwanda wamekwisha uawa hapo Goma hapo wawili.
Mm. Mm.
Unanipata? Wamekuja wawili wamekuja uawa. Na hivi ninavyoona wewe ni kwamba tayari baadhi, kumbuka Mwakilembe, huwezi kwenda kwenye nchi kufanya vurugu kwenye nyumba ya jirani yako ukaamini ya kwamba kwako wewe kupo salama. Yaani utoke kwako uende kufanya vurugu kwenye nyumba ya jirani yako alafu uamini ya kwamba nyumbani kwako kupo salama.
Yes.
Kuna kweli salama kwako?
Uh-huh.
Hivi ninavyozungumza Mwakilembe, kumbuka ile Goma kuna milima ya Goma pale juu, sawa?
Ah.
Rwanda umeangalia kwa chini. Kipindi M23 ama M23 wameingia ndani ya Goma, wanajeshi wa Kongo walipanda kwenye milima ya Goma.
Eh.
Wakapiga mabomu ya kutosha, mabomu ya kutosha wakapigwa ndani ya Rwanda, ndani ya Rwanda. Unaelewa? Watu watano wamekufa, sasa hivi wamefika mpaka 10. Watu 10 wamekufa na watu karibia 45 wamejeruhiwa vibaya mno.
Na hivi ninavyozungumza raia wote wa mipakani kuanzia Gisenyi kwa sawa, uje Rubavu kote huku wa Rwanda wamekimbilia Kigali. Na hivi ninavyozungumza usiku wa kuamkia leo, Kigali nzima kulikuwa hamna umeme, umezimwa, Kigali nzima umezimwa. Kumbe jeuri yote ya Paul Kagame, maskini ya Mungu, kumbe anategemea umeme kutoka Kongo. Ni kama vile Umoja wa Ulaya kipindi kile. Yaani gesi wao wanategemea Urusi. Hapo na mchokono wa Urusi. Hapo na haribu gesi. Yaani ni kando Rwanda huyo Mwakilembe. Umeme anategemea jiji zima la Kigali. Umeme ulikuwa umezimwa. Wale jamaa kule wamekata umeme kabisa.
Mm.
Wamelala giza jiji zima la Kigali. Hivi ninavyosema Mwakilembe ni kwamba uwanja wa ndege wa Kigali umefungwa. Uwanja wa ndege umefungwa wa Kigali. Hamna anayeingia Rwanda, hamna anayetoka Rwanda. Serikali ya Uingereza, Ufaransa na maeneo mengine wameambia watu wao waondoke mara moja hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo na taarifa ambazo zipo nitakupa baadaye kidogo kufahamu kwamba baadhi ya vikosi, baadhi ya waasi ambao baadhi ya wapinzani wa Paul Kagame wameingia ndani ya Rwanda.
Mm.
Wameingia ndani ya Rwanda. Baadhi ya waasi. Na hivi ninavyozungumza vijana wa Goma waliandamana kwa miguu karibia vijana 500 waliingia mpaka Rwanda. Wameandamana, walikuwa wanashika risasi, wanaandamana. Wakaenda kale ka Rwanda ni kanchi kadogo.
Ah.
Ni kama vile mkoa wa Arusha wa zamani, au ni kama vile uchukue mkoa wa Morogoro uongoze kidogo na Iringa kidogo.
Mm.
Ni kanchi kadogo mno kwamba kuizunguka, yaani kanchi kadogo, na pia vile vile hauwezi kuingia vitani kama huna uchumi. Na hapo vile vile fahamu kwamba hauwezi kuwa bora wakati wote. Kwa hiyo Mwakilembe, sasa kinachofanyika hapo hapo Goma ni masikitiko makubwa. Masikitiko makubwa, na sasa hivi ni chumba kwa chumba. Ni chumba kwa chumba, chumba kwa chumba. Paul Kagame amelalamika kwamba, anasema kwamba yeye wananchi wake wanauawa. Sasa wanauawa kivipi?
Ah.
Yaani wakule wameendaje? Nani ambaye amewatuma wale Watusi waingie kule? Anasema wananchi wake wameuawa. Amempigia simu Ramaphosa, oh, mwambieni Felix tunaomba tuzungumze tumalize ya mambo kwa amani. Felix amesema hivi, tutakaa chini tutazungumza mpaka tuhakikisha kwamba hakuna Mtusi hata mmoja ambaye yupo katika ardhi ya Kongo. Ndio siku ambayo tutakaa chini, na sio vinginevyo Mwakilembe, sio vinginevyo.
Ah. Mhm.
Mwalimu, ndio kuzungumza.
Ah, hapana. Hapana.
Basi mimi nisema tu kwamba nilikuwa nimesema tu kwamba wale ambao hawajapata kitabu chao cha Laana, Madaraka, Pesa na Damu, wapige 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, wapate kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu.
Eh. Eh. Mm.
Kwa hiyo mwalimu, kwa kumalizia tu ni kwamba Felix amekaa kimya, ubalozi wa Ufaransa umechoma moto Kongo, ubalozi wa Uganda umechoma moto Kongo, na wale wote ambao wana uhusiano na Rwanda wanaenda kusakwa ndani ya Kinshasa. Wakati huo huo ndani ya Goma bado chuma kinalia, ni msako kwa msako.
Mm.
Lakini taarifa njema ni kwamba wapo Watanzania ambao walikuwa wamekwama karibia 43, lakini taarifa njema ni kwamba wamekwisha achiliwa sasa hivi wanafanya namna ya kuweza kurudi nyumbani. Mwalimu, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana ndugu yangu.